Kwa majina naitwa Daniel Otieno, TikTok Linda Ground. Kwa upande wangu kwanza nilikuwa naomba ama nilikuwa na si wa Kenya. Kwanza tuangalie mtu wetu, sana sana watu wa two term. Nilikuwa nawaomba mjitokeze muende, tuende tusaidie one of our own Adek Tatu. Adek Tatu even though aliongea na ni Mkenya, mistake watu hufanya. Kuna watu wengi wameongea vibaya hapa Kenya kwa vitu zingine kuhusu kifo za watu, kuhusu maisha za watu, lakini wako nje. Adek Tatu hata kama aliongea, aliongea kama Mkenya. So my brothers zangu wa two term, tujitokeze zote tuende tuokoe Adek Tatu asikae ndani, ni kama yeye si Mkenya. Hata kama aliongea, pengine aliongea kwa hasira kulingana na venye hao wasafanya, nao pia wamekuwa wakiongea kwa community yetu hivyo. Kuna mingi hao wamesema, kuna mingi hao wameambia Wajaluo, na wote sisi kama Wakenya, bora una support two term, tuende tuokoe yeyote, hata kama wewe ni lawyer, tuende tuokoe Adek Tatu mahali popote amewekwa. Asanteni kwa hayo. Alafu kwa upande wa politics, mambo na ODM, nimesikia Ojienda ameongea, sijui watu walinunuliwa Kisumu. Brother Ojienda ama babangu Ojienda, nilikuwa na kuomba, I'm asking you, wewe najua vizuri we si damu wa ODM, we si ODM, we si Orange. Hey, last time ulijificha nyuma ya ODM, kumbe ulikuwa mtu wa UDA, and we know you very well. You are among the eight people who ran to UDA before Baba take watu wa ODM kwa Ruto. Wewe ulienda kama mtu wa UDA, meaning uli sneak, uliingia kama mtu wa ODM, kumbe wewe haukuwa mtu wa ODM, ulikuwa mtu wa UDA. So my brother Ojienda, wachana na Wanga. Wanga uzito yake imekushinda. Sasa kama umeanza kupigana na mwanamke, Wanga amekushinda. Wanga amevurutana na Babu Owino, amevurutana na Sifuna, ametupa Orengo huko. So who are you? Who are you, Ojienda? Wewe ni Orondi amekuchapa. Siku tulikuwa Kisumu Kirembe, watu walishangilia Oron na wewe you were shut down. Wewe uliambiwa uache kuongea. Kwanza you are bored by the people, you are heckled. So nothing you can tell us. Sijui watu walinunuliwa, sijui watu walipewa pesa. Kama kuna mtu alipewa pesa, kama kuna mtu alipewa pesa, wewe ulikuwa unafanya nini Kisumu? You are there, meaning you are among the people who are given pesa, who are given money. My brother, don't play with our minds. Umetuchezea miaka mingi. 2022 ulituchezea. Wewe kama umewekwa ugawe Linda Ground, hatutakubali. Linda Ground iko imara under OburuOdinga Doctor and Gladys Wanga Nyawang'aya. Wewe umeanza kupigana na mama. Why? Why are you using tactics of fighting Wanga? Umetumwa na watu wa Linda Mwananchi, umetumwa na watu wa Central. Wachana na Wanga. Wanga amekushinda. Kwanza Wanga hataki governor Kisumu. Wanga anataka, Wanga atakuwa governor Homa Bay. Kama si governor wa Homa Bay atakuwa deputy president. Kama si deputy president atakuwa CS. Hizo vitu tatu ndio Wanga anaweza tafuta, but leave Wanga alone. That woman is strong and I like it, I like her. Whatever, in whichever way he can bring power to Luos, I like that woman. Hata kama Wanga, hata kama hawa wanafanya nini, hata kama unafanya nini ndio Wajaluo wapate haki, please, wewe ndio Raila Amolo Odinga vile nakuona. You are the true ODM. You are the true color of ODM. You are the orange. Nobody else but you. Umesimama strong. Ulisema Oburu ndio party leader. Wafanye nini? Oburu ndio. Wewe ndio umefanya hao watu wajakimbia na party. Sifuna na Orengo walitumwa watoroke na party ya ODM, na ulisimama imara ukasema hakuna mahali ODM inaenda. Nimekubali na wewe. Mambo na pesa. Kirembe, kwa nini hawakuongea mambo na Kirembe? I mean, si Kirembe. Urudi. Urudi mulikuwa urudi na umati ya watu.
Hapo pia mlinunua watu. Kwa nini hapo Ojienda hakuongea? Ojienda, wewe dawa yako ni Oron. Oron ndiye amekushinda. Kama Oron ndiye amekushinda Kisumu, ni nini unatafuta kwa Wanga? Wanga is a national figure. Wewe bado unatafuta governor wa Kisumu, ndio unatafuta. Kama unajua uko strong, kuja na UDA tukuone. Wacha kuficha nyuma ya ODM. Aya, nikirudi mambo na Ebola. This is a national topic. Jana president alikuwa South Africa na aliongea vizuri akasema, Mr. President, nilikuwa na kuomba. Wakenya walisema we ni mtu mwenye akisema amesema na utafanya. Sana nasikia wengine wanakutusi, wanakutaja majina, wanakuita all sorts of name. My brother, you do your work. You are the president of the Republic of Kenya. In 3 years, you have done a lot. You have done a lot than those who have been there for 10 years. You have done a lot. Affordable housing. Mnasikiza? Mabarabara zinajengwa. You are the first president to bring Kenyans together. Those people who are crying for you, who are calling you names, they are the ones who have so many CS in your government. If they know your government is bad, what are they doing in your government? Si watoke. They should quit and let Kenyans be. And this time round, they will not tell us who to vote for and who they say that they are the without them, Kenya cannot be. We want to show them that Kenya will be and Kenya can be without them. Nimesikia wengine wanasema ati oh, kama si Wakikuyu, ati Wakikuyu ndio tumetegemea. Wakikuyu ndio wametutegemea hapa Kenya. Kama si sisi wanunuaji, Wakikuyu hawezi fanya biashara zao. Kupanda gari, mimi ndio nitapanda gari ya Mkikuyu. Akiongeza fare ni mimi ndio, sisi ndio anatuongezea fare. Wakisii pia wako na magari. Waoria wako na magari. Wakamba wako na magari hapa. Watoe hizo gari zao waone kama Wakenya hawata travel hii Kenya. Waone. Alafu Mr. President, this is the right time yenye umepata kuleta magari za NYS zifanye. Hao walizuia Uhuru asilete. This is the right time yenye umepata. Unaweza fanya sahi price ya nini ya transport ikae easier through bringing hizi magari za NYS ama Kenya Bus ama Nyayo Bus. Kenya itaendelea. Hawa watu wanataka wakufinye ili usifanyie Wakenya kazi. Do your work. Do your work whatever they say. Upande wa Meru nilisikia unaenda kufanya maendeleo ya State Lodge. Nimesikia wengine hawa watu wamepiga nduru. You are right. You fanya maendeleo. Fanya maendeleo iwezekanavyo. Great Lodge, that is the biggest project for the county. For the county. Kama watu wa Meru wamekubali kukupea mali pa kujenga Great Lodge, why not? You do your work. Peleka maendeleo Meru. Wa Meru ni wa Kenya. Hao wetu wenye wanapiga kelele wako na Great Lodge hapa Murang'a. Mbona wapigi kelele? Mbona hawalii? Ni hao peke yao ndio wa Kenya. Wamekuwa kwa serikali almost 60 years. Wamekuwa wakijenga tu kwao. Wamepora Kenya. Wamekuwa wakikula pesa ya Wakenya. Wamekuwa wakijijenga na pesa ya Wakenya. Sasa hii wanatuambia ati kama si hao ati Kenya haiwezi kuwa. Kenya will be Kenya without them and business will go on. Maoria wako na biashara hapa, tutanunua hata kwa Maoria, tutanunua hata kwa hapa kwa Wakamba. Watu wako na duka, hao ndio wata lose. Wahindi wako na duka, hata wenyewe walitoa Wahindi hapa wakifanya biashara, hata kuajiri watu. Wahindi walijua kuajiri watu juu wao, au ukienda kwa duka zao wanaongea lugha moja ya Terere, hiyo inamaanisha tribalism. Yet Wahindi ukienda watu wanasema wanaongea Kiswahili ama English, meaning wanaajiri different tribes. So my brothers, wacheni Ruto afanye kazi yake, alafu tungoje miaka yake ya 5 ingine amalize, ndiye awaje kabila yenye wajaongoza. Wenye wameongoza raundi wakae kando, kaeni kando, muache wengine pia waongoze, si kuchukua tu uzuru kwa wengine na hawezi ongoza. I know my able president William Samoei Ruto will not accept To take power back to the people who have led this country. I know you will give Waluhya, you can give Kambas, you can give Masai, you can give Luos, you can give Kisiis for Kenyans to feel that they are all that we are all Kenyans, not only one place or one region leading Kenya. So that is when they think that Kenya is well. Wakati yao Wakenya walikuwa wanalia, Wakenya walikuwa wanalia. Moi aliwacha mafuta ikiwa chini, Kibaki akiingia aliongeza. Kibaki akaacha mali ameacha. Uhuru akiingia ameongeza. Uhuru aliacha mali ameacha. Ruto pia akiingia ameongeza. Shida gani? Mbona hizo zingine watu hawakuwa wanapiga kelele? Please. Mambo na Ebola. Saa hii nasikia mambo na Ebola hao wana criticize. Yet 2 years tumekuwa kwa nyumba bila kwenda kazi. Shule haifunguliwi simply because of corona. Wakenya walisikia magumu sana wakati wa Kagwe. Same same person bado wako kwa nini docket yako. Hao hawaoni, huyu hawaoni, ni wewe ndio wanakuambia waende. Ikifika upande wa uchumi unasikia Mbadi ndiye anatusiwa. Ukisikia ikifika mande upande wa power ni Wandayi ndio anatusiwa. We want Kenya mali ikienda mbaya ni CS ndiye atusiwe. CS ndiye atatusiwa. Hapa mbele naona Kabogo. Kabogo ndio CS wa IT. Tunaona tuko na former governor Nakuru au ni CSS. Tuko na trade minister hapa. Na hao waongelelei ni hao ministers tatu ya Duale, ya Mbadi na ya Opiyo Wandayi. Hao ndio wamekuwa wakitusi kila siku hapa Kenya. Please, Mr. President, you do your work. I'm urging you to do your work. And you Ojienda, please, enda pole pole. Ukiona wananchi hawakutaki Kisumu, please, ulisaonekana wewe ni msaliti, ulitusaliti. Kisumu saw you. And usiweke, usidivert hii kitu kwa Wanga. Wanga is a prominent leader and she's doing your work. She's doing her work. Sasa usiweke Wanga kwa mambo na Kisumu. Kisumu unaenda kusimama na Oron na Owili. Mimi nilikuwa na wasi watu wa Kisumu. Watu wawili ndio nilikuwa naona hapo Kisumu. Owili ama Oron. But mimi kwangu upande wangu nilikuwa naona hii kitu round hii mpeleka hata ikae Nyakach, watu wa Nyakach pia ionje hiyo kitu wa feel ni watu wa Kisumu. Mpatie, mnaweza pea hata Owili, kama si huyo Ron mpatie Owili. Na huyo Ojienda yeye tulimuona yeye ni msaliti. Yeye ni wa UDA, kama ako strong akuje na UDA wake. Thank you.
Ladies and gentlemen,
Eric Omondi hapa, President of Comedy Africa.
Yo, yo, this is Kushman Pedi wa Magenge.
Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima?
Subscribe 2
kwa stori za nini across all social media platforms.
54
Hapana kuchanganya.
Na huyo ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.